Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo mtangazaji AALIYAH kuna moja kati ya mada ambayo ameileta mezani katika kipindi chake cha Wasafi FM, na mada hiyo akiwa anamzungumzia msanii Zuchu. Ikumbukwe wazi wawili hawa, mtangazaji AALIYAH pamoja na msanii Zuchu, ni watu ambao wana tofauti kubwa sana. Baada tu ya Zuchu kuanza mahusiano na msanii Diamond Platnumz, basi hapo ndipo ugomvi wao ulipoanzia. Ikumbukwe kabla ya Zuchu kujiunga katika record label ya WCB Wasafi, AALIYAH alikuwa mwanamke pekee ambaye alikuwa akimpa furaha msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe AALIYAH kipindi ambacho alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, mahusiano yao waliyafanya kwa siri sana na hawakuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye alikuja kufahamika na AALIYAH aliulizwa kuhusiana na tetesi hizo, na yeye binafsi alikubali na kukiri wazi kuwa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond, yeye binafsi hajawahi kukubali kuwa na mahusiano na mfanyakazi wake wa Wasafi FM ambaye ni AALIYAH. Unaweza kuona ni kwa namna gani hapo kuna mkanganyiko. AALIYAH yeye binafsi anakubali kuwa walikuwa na mahusiano na Diamond, lakini Diamond yeye hajawahi kukubali. Huenda anaona kama ni aibu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi wake au ni vipi? Kwa nini Diamond mara nyingi huwa anakataa akiulizwa kuhusiana na AALIYAH? Lakini kwa sasa hivi tunamuona Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye amemshikilia msanii Diamond Platnumz, na AALIYAH hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza sana katika moyo wake, kwa sababu baada tu ya Zuchu kujiunga katika record label ya WCB Wasafi, ndipo hapo hapo AALIYAH akapoteza nafasi yake kwa msanii Diamond Platnumz, kwani Diamond alihamishia jicho lake kwa AALIYAH. Sasa siku ya leo AALIYAH katika kipindi cha Wasafi FM ameweka mada mezani ambayo mada hiyo kusema kweli Zuchu atakapoisikia basi kuna uwezekano akakasirika kweli kweli. Na ikumbukwe mada hizi hizi ndizo ambazo zilipelekea chanzo cha Zuchu kugombana na mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole. Sasa AALIYAH ni kama vile na yeye anatafuta ugomvi kwa lazima kwa msanii Zuchu kuleta mada zake katika vipindi vyao vya Wasafi FM. Sasa AALIYAH aliulizwa na mtangazaji mwenzake swali kuwa kumekuwa na tetesi zinazomuhisi Zuchu anatumia uchawi kummiliki msanii Diamond Platnumz. Je, tetesi hizi zina ukweli? Ni kama mada wakaamua kuijadili katika kipindi hicho. Sasa AALIYAH yeye binafsi ni kama vile ni mada ambayo imemfurahisha kwa upande wake. Sasa AALIYAH akadai huenda tetesi hizo zikawa na ukweli, lakini pia huenda zisiwe na ukweli ndani yake. Sasa AALIYAH akajibu kuhusiana na tetesi hizo na kudai kuwa kama tetesi hizo zina ukweli, ni kwa nini ziwe na ukweli. Sasa AALIYAH kwa upande wake yeye akadai kuwa kama ni za kweli hizo tetesi, basi hebu tufafanue zina ukweli kivipi? Msanii Diamond bwana amewekewa dawa kivipi? Kwa nini watu wengi wanadai kuwa Zuchu amemwekea dawa msanii Diamond Platnumz? Sasa AALIYAH akajibu na kudai kuwa ukifuatilia kwa makini msanii Diamond, wanawake wote ambao amewahi kuwa nao kabla ya Zuchu, basi unaweza kuona wana tofauti mkubwa sana na Zuchu. Msanii Diamond Platnumz hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye ana rangi nyeusi. Bwana Diamond amezoea kuwa na wanawake weupe tu. Ukifuatilia kwa mwanadada Wema Sepetu, ukimwangalia Wema Sepetu ni mwanamke fulani hivi mrembo, lakini pia ni mweupe, lakini pia ana shepu. Ukimwangalia Hamisa Mobetto, bwana unaweza kuona ni kwa namna gani Diamond anapenda sana wanawake fulani hivi ambao ni warembo na wameumbika kweli kweli. Lakini pia ukimwangalia Zari the Boss Lady, unaweza kujishuhudia mwenyewe kuwa Diamond mwanamke ambaye yupo naye kwa sasa hivi ni kama vile amelazimishwa hivi. Zuchu hana sifa za mwanamke ambaye Diamond Platnumz anamtaka. Hicho ndo kitu ambacho AALIYAH amekidai na kudai kuwa Diamond anapenda sana wanawake weupe. Sasa hatujajua kwa Zuchu kitu gani ambacho amekipendea. Lakini pia ukiangalia kwa mwanamama Tanasha Donna, basi unaweza kuona mwenyewe na kujithibitishia wazi kuwa Diamond hapendi kuwa na wanawake ambao wana rangi kama ya Zuchu, lakini pia wana mashepu kama ya Zuchu. Zuchu ana shepu fulani hivi la tofauti, lakini pia nyuma kwenye upande wa makalio ni kama vile Zuchu amenyimwa fulani hivi. Lakini pia hebu turejee na kauli moja ambayo Mwijaku aliwahi kuiongelea. Mwijaku aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Zuchu sio mwanamke ambaye ni mrembo. Sasa imekuwaje kuwaje msanii Diamond mpaka amekuwa naye? Hicho ni kitu ambacho Mwijaku alikiongelea na kudai kuwa ukimweka Hamisa Mobetto, ukimweka Wema Sepetu, ukimweka Zari, ukimweka Tanasha na wanawake wengine ambao Diamond amewahi kuwa nao, basi Mwijaku alidai kuwa Zuchu haingii kwao hata robo ya theluthi, yani haingii hata kidogo. Yani Zuchu kiufupi, Mwijaku alidai kuwa sio mrembo na ni mwanamke ambaye hana sura, hana uzuri wowote, hana shepu, yani haeleweki. Lakini Diamond ni kitu gani ambacho kimemsababisha akawa nawe? Sasa hiyo ni pointi ya kwa nini hizo tetesi zinaweza zikawa za ukweli, kuwa Zuchu sio mrembo, hana uzuri wowote, hana sifa za mwanamke ambaye Diamond anampenda, kuwa kuna uwezekano kweli Zuchu kamloga, eti AALIYAH ndiye kadai hivyo. Sasa kwenye upande kama hizo tetesi si za ukweli, tunaweza kutetea vipi? Kama tetesi hizo sio za ukweli zinamhusisha Zuchu kutumia dawa kwa msanii Diamond Platnumz. AALIYAH akadai kuwa Diamond huwezi niambia kuwa hana vitu ambavyo vinamlinda kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana, na tumekwisha zoea kwa wasanii wengi wa hapa Tanzania basi wanaamini sana waganga wao. Mfano mzuri ni msanii Dulla Makabila, yeye binafsi huwa anaongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa mganga wake huwa anamlinda kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia mziki ni vita. Wasanii wengi wa hapa Tanzania wamekuwa na ugomvi mkubwa sana usioisha. Ukimwangalia msanii Diamond pamoja na Alikiba ni watu wawili ambao wanachuana sana katika upande wa biashara hii ya mziki. Na ukiangalia vita yao imekuwa kubwa sana na mpaka leo hii wawili hawa hawajawahi kabisa kupatana. Sasa kama tetesi za Zuchu kutumia uchawi kwa msanii Diamond Platnumz si za ukweli, basi huenda si za ukweli kwa sababu Diamond kama Zuchu atakuwa kweli amemtumia dawa, basi angefahamu mara moja, kwa sababu hatuwezi kusema kuwa Diamond yeye hatumii uchawi wala hatumii mambo ya waganga waganga, hivyo angemgundua tu Zuchu kuwa anamwekea vidawa fulani hivi. Lakini pia huenda Diamond tayari amekwisha gundua swala hilo, na ndiyo maana anakwepa kwepa swala la kufunga ndoa na msanii Zuchu. Umeangalia swala la ndoa limekuwa ni gumu sana, hivyo basi huenda Diamond amekwisha gundua. Kwa hiyo tetesi hizi bado hazijafahamika kwamba ni za kweli au ni za uongo, na ndiyo maana AALIYAH binafsi yake amechangia hivyo. Lakini unaweza kuona ni kwa namna gani AALIYAH ametetea kwa upande wake kwa namna fulani hivi. Amesema Diamond anapenda wanawake weupe. Ukimwangalia AALIYAH basi ni msichana fulani hivi ambaye ni mweupe fulani, anavutia kiukweli na rangi yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.